Habari wewe mpenzi msikilizaji wa kipindi hiki cha Neno la Uzima. Shukrani kwa wewe uliyepata nafasi ya kutazama kipindi hiki. Mungu amefanya mambo mengi katika hii dunia, mambo ya kutisha na mambo yenye kustajabisha. Basi yeye ndiye anayepaswa kuitwa mkamilifu. Katika mgongo wa ardhi uliyetuumba, asiyeonekana ndiyo mkamilifu. Mungu mmoja muumba wa mbingu na ardhi peke yake ameifanya dunia kuwa hewani pasipo na nguzo yoyote. Huyo ndiye mkamilifu ambaye aliyetuumba mimi pamoja na wewe, aliyeumba na aliyeumba vyote vilivyomo katika mgongo wa ardhi. Peke yake anaweza kusema iwe na ikawa. Peke yake anaweza kusema mchana iwe na ikawa pia. Anaweza kusema usiku uwe na ukawa, na peke yake akasema anakutaka na ikawa. Ndugu yangu, katika maisha haya sasa ni vema kumshukuru Mungu na kumwamini katika shida zako. Mwambie Mungu unaweza katika shida zangu. Mwambie Mungu jina lako lina nguvu katika shida zangu. Mwambie Mungu asanti hata kwa ajali ulioniokoa, maana wewe ndiye mkamilifu wa vyote. Ndugu yangu unayetazama au unayesikiliza video hii, Mungu wangu ni Mungu mwenye huruma. Mungu wangu ni Mungu asiyeshindwa. Ya kupaswa kuamini kwa kila jambo. Kama huwezi kumwamini Muumba, huwezi kumwamini Mungu, basi muamini Muumba aliyekuumba na aliyeviumba vitu vyote vya hapa duniani. Maana Mungu ni mkuu. Mwambie jina lako linaweza. Mwambie jina lako lina nguvu. Mwambie Mungu unaweza katika matatizo yangu. Mwambie Mungu unaweza katika shida. Mwambie Mungu unaweza kuniepusha na baya yote na laana zote. Maana wewe Mungu ni mkuu.